Isaya 52 mstari wa kwanza na wa pili. Isaya 52 mstari wa kwanza na wa pili. Naomba niende haraka. Hawataingia tena. Bwana asifiwe sana. Hataingia tena ndani yako. Anasema jikung'ute mavumbi uondoke, uketi e Yerusalemu, jifungulie vifungo vya shingo yako, e binti Sayuni uliyefungwa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kwa kuziamini nguvu za Mungu, vifungo vinaondoka kwa sababu ya ile nguvu ya Mungu inayotenda kazi. Isaya 10:27 anasema na vifungo na ile nila vitavunjika kwa sababu ya kutiwa mafuta kwake. Kumbe mafuta au Roho Mtakatifu anaposhuka, vifungo vinaondoka, vinaachia. Bwana asifiwe sana. Na kuna watu leo wanasema kuna kifungo kwa kweli sielewi. Kuna ndugu yangu amefungwa kwa kweli sielewi. Leo naamini juu ya utendaji kazi wa nguvu za Mungu. Bwana asifiwe sana. Kama yule mtu aliyeamini katika Biblia akasema mimi naamini ukitamka neno kule atakuwa na uzima. Na wewe unasema leo na mimi naamini kwa mamlaka ya jina la Yesu hicho kitu kitatokea. Jamani, haleluya. Ukienda Isaya hiyo 61 mstari wa kwanza anasema roho ya Bwana iko juu yangu, kwa maana amenipaka mafuta, sio kwa kazi nyingine, kuwafungua waliofungwa. Bwana asifiwe sana. Na ukirudi kule 58:6 anasema saumu niliyoichagua si ndio hii, kufungua vifungo vya uovu. Kwa hiyo Roho wa Bwana hawi tu juu yako, nguvu za Mungu haziji tu, zinakuja kufungua watu na kuwaweka huru. Ukiamini nguvu za Mungu, hauamini tu zibaki hivyo hivyo, zinaanza kutenda kazi kwa kila jambo ambalo halijatokea muda mrefu au limefungwa, limekuwa na upinzani, likaonekane kwa jina la Yesu. Hiyo kitu cha tatu, kufunga na kuomba. Namna gani unaweza kuepuka vifungo vya uovu au kutoka kwenye vifungo vya uovu? Kufunga na kuomba. Ukisoma maisha ya watu kadha wa kadha hapo utaelewa. Lakini pia ukienda kwenye Isaya ile 58 tuliyoisoma mstari wa 6 inazungumza saumu niliyoichagua, maana yake kufunga. Ndio hii. Kwa maombi ni kwa ajili ya kufungua. Kuna vitu haviko sawa, fungua. Sema saumu hii ndio inayompendeza Mungu, fungua. Kuna mtu yuko kwenye vifungo, fungua. Kuna vitu viko kwenye vifungo hauvielewi, fungua. Mwambie jirani yako, wewe fungua Bwana, fungua. Kwa maombi ufungue. Bwana asifiwe sana. Zaburi 107:13 mpaka 16 anasema walipomlilia Bwana akawatoa kwenye vifungo vyao, akawafungua, akawatoa kwenye uharibifu. Bwana asifiwe sana. Walipomlilia nani? Bwana. Walipomlilia tu Bwana. Bwana asifiwe sana. Ukienda kitabu cha Matendo 16 mstari wa 25 mpaka 26 utaona Paulo na Sila wako gerezani. Hawa wanaomba. Na ujue kazi ya maombi ni kufungua vifungo. Wanaomba, ghafla gereza linafanya linaruhusu tokeni, ninyi hamwezi mkakaa. Kumbe vifungo haviwezi vikamkumbatia mwana maombi. Vifungo haviwezi vikamkumbatia mwana maombi. Vinaweza vikaja, ila haviwezi kukumbatia moto. Mithali inasema ni nani anayeweza kukumbatia moto? Nani? Nani? Vifungo haviwezi kumkamata huyu mtu. Magereza yanawakataa wana maombi. Wewe haitakiwi ukae humu. Huyu sio wa kukaa humu. Hata kama sio kwa maombi yake. Petro kwani si alitoka? Kwani Petro alikuwa anaomba mle? Inadhihirisha sio maombi tu ya Petro, ilikuwa ni maombi ya wale wapendwa. Wamegundua Akafungwa. Yakobo alikuwa hajatenda dhambi, ni mtumishi wa Mungu. Wakaenda wakamfunga na wakachinja. Walivyogundua kanisa wakasema, hey, yule wa kwanza aliondoka, wa pili akaondoka, na huyu naye haiwezekani. Wakaingia kwenye maombi, wakasema haiwezekani, Yakobo ameondoka na Petro, tunabaki na nani? Wakafunga, wakaomba, ghafla milango ya gereza inafunguliwa. Vifungo vilivyokuwa na minyororo ilikuwa inamkamata Petro, ghafla inaanguka. Yanaanguka tu, haelewi, minyororo chuma, vifungo vya saba viwe vya chuma, kwa maombi vinaanguka. Bwana asifiwe sana. Vinawaachia. Na ndio maana Yesu alisema, ombeni msije mkaingia majaribuni, ombeni msije mkaingia vifungoni, ombeni msije mkaingia, kwa sababu anajua yuko mwovu anazunguka zunguka anatafuta namna fulani ya kujipenyeza. Kitabu cha Matendo pia 12 mstari wa 5 mpaka wa 8, Mathayo 17 mstari wa 21. Ukirudi kitu kingine, kuyaishi maisha matakatifu, kwa sababu chanzo cha vifungo vingine ni kwa sababu ya maisha ya dhambi. Waamuzi 15:13 mpaka 14. Lakini pia tumeona kwenye kitabu kile cha Yohana 5 mstari wa 14, anaambiwa nenda, umesamehewa na umeponywa, lakini usitende dhambi tena, kwa sababu ukifanya hivyo yatakurudia yaliyo mabaya kuliko haya. Bwana asifiwe sana. Ehe. Na kipengele cha mwisho, kumjua Mungu. Yohana 17 mstari wa 3, Mithali 16 mstari wa 22 na Mithali 8 mstari wa kwanza na mstari wa 36. Narudia tena, Yohana 17 mstari wa 3, Mithali 16 mstari wa 22 na Mithali 8 mstari wa kwanza. Utaruka utaenda kusoma mstari wa 36 na unaweza ukasoma pia sura yote. Jamani, Bwana asifiwe sana. Kwa nimesema kuishi maisha matakatifu. Huku ukirudi Samsoni utaelewa vizuri. Samsoni wakati yuko huku wanamkamata na bado yuko vizuri na Mungu, ilikuwa vifungo vinamkatika vyenyewe. Biblia inasema ni kama vile amefungwa na nini? Na katani tu mbichi. Akifanya hivi imekatika. Mtu wa namna gani huyu? Tunamfunga minyororo alafu anajinyosha tu. Unajua namna ya kujinyosha hivi? Unajinyosha tu kidogo. Hebu jinyoshe, fanya. Alafu nenda kulia. Alafu kushoto. Alikuwa anajinyosha tu Samsoni. Hivyo hivyo. Hivyo hivyo ulivyojinyosha. Alikuwa anajinyosha tu. Na vifungo vinafanya maisha matakatifu. Bwana asifiwe sana. Yaani maisha matakatifu unakuta tu unasema ngoja niende ibada. Wamekutegea mitego, niende ibada. Unakuja tu unakaa. Wanasema vitu vyetu vinaharibika. Ni mtu wa ajabu. Bwana asifiwe sana. Vinaharibika. Nini umejinyosha tu kuja ibadani? Vifungo vimeharibika. Wametega hata hujapita kwenye mtego bado. Yaani wamesema akitoka ibadani, huko ibadani vifungo vimeharibika. Kumbe mtumishi wa Bwana ulikuwa unajinyosha na bado hujasimama. Bwana asifiwe sana.